BMG pamoja daima.
Mimi kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza tunatoa pole nyingi sana kwa mjane wa marehemu Mama Janet Magufuli na familia yake na wazazi wa marehemu, ndugu na jamaa. Lakini pia tunatoa pole nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais sasa, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye ni jana tu Mwenyezi Mungu kajalia amewezesha kwamba sasa anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mazingira magumu, mazingira ya huzuni, mazingira ambayo hata yeye mwenyewe ukiangalia anapopokea lile jambo analipokea kwa tahadhari nyingi. Kwa hiyo sisi tumuombee Mungu, na huu ndio wito wetu. Kama umeendelea kutufuatilia, tumeendelea kuomba kwa Mungu sana, Mwenyezi Mungu ampe uwezo wa kuhimili, uwezo wa kutenda, uwezo wa kufanya. Lakini mimi kwa sababu naongoza Waislamu, nitumie fursa hii kumpa pole Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, ambaye yeye ndiye alituelekeza. Wengine hata tulikuwa hatupo mkoani hapa, yeye ndiye alituagiza rudini haraka, lakini yeye amesimama. Nilimuona usiku saa 8 amekwenda TBC kwa ajili ya kusema juu ya jambo hili. Na sisi Waislamu kwa upande wetu, Baba Askofu utanisamehe nikisema haya, sisi Waislamu tutakuwa wezi wa fadhila kama hatukutambua heshima na thamani aliyotupa Rais Magufuli. Ni Rais Magufuli ndio katuwezesha kupata msikiti wa kitaifa pale Kinondoni, Dar es Salaam, BAKWATA makao makuu. Rais Magufuli kajalia sisi tupate msikiti ambao haupo Afrika Mashariki na kwenye uwanda huu wa jangwa la Sahara hakuna msikiti kama ule. Yeye ni Mkristo, angeweza kuomba kanisa, angeweza kuomba chochote kwa mfalme wa Moroko, lakini akatuombea Waislamu msikiti. Lakini juzi tunakumbuka amechangisha kanisani kujalia msikiti ujengwe makao makuu pale Ikulu. Hili halikuwa jambo dogo. Lakini ni Rais Magufuli aliomba msikiti ujengwe kwao, nyumbani kwao, wilayani kwake pale Chato, na msikiti ukaenda kujengwa. Ukitazama haya, Rais Magufuli hakuwanyanyapaa Waislamu, hakuwatenga Waislamu, hakuwabagua Waislamu. Lakini Rais Magufuli huyu kwa namna ya pekee alionekana ni mtu aliyemheshimu Mungu toka ndani ya moyo wake. Muda wote hakuna hutuba ya Rais Magufuli utaisikiliza mwanzo mpaka mwisho akose kumtaja Mungu. Hakuna hutuba, na alifika mahala hata anapokwenda mahala hakuna shehe, hakuna askofu anayeweza kuomba, anaingia kazini mwenyewe anaomba. Maana yake ni kwamba ni mtu alimweka Mungu mbele, alimtumainia Mungu. Sisi Waislamu tulikuwa tunasema Rais Magufuli anaisoma Qurani. Yaani ndani ya Qurani kuna maneno anasema qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Qurani ina maneno inasema hakuna linaloweza kutufika isipokuwa lile aliloandika Mwenyezi Mungu. Sasa Rais Magufuli aliposema hata kwenye magonjwa tumtegemee Mungu, kwenye shida hii tumtegemee Mungu, lakini alivunja rekodi alipokuwa anamzika Balozi Kijazi. Alifika mahala akasema, Watanzania, jambo lolote ambalo limekushinda, jambo lolote likishakuwa gumu, mkabidhi Mungu. Hai inatuonyesha kwamba rais huyu ni mtu alisimama na Mungu. Kwa hiyo sisi kama jamii ya Kiislamu katika mkoa wa Mwanza tunaungana na wewe, tunaungana na nchi yetu, na wito wetu kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti ni kuwataka Waislamu na Watanzania kwa ujumla wapokee msiba. Sisi katika Uislamu tunafahamu kifo ni qadari, yani kifo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amesema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Jambo lake Mungu anapolitaka husema tu kuwa na likawa. Na kifo sio maradhi, kifo sio umri, kifo si chochote. Mungu wetu ndani ya Qur'ani amesema ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Pahala popote muwapo kifo kitawakuta, hata mkiwa kwenye ngome kali. Na ni mara ngapi tumeona wafalme wanakufa? Sio ajabu kwa Rais Magufuli. Mara ngapi marais wamekufa? Si ajabu kwa Rais Magufuli. Rais Magufuli ni binadamu, lakini Mwenyezi Mungu kama alivyosema mkuu wa mkoa, anayo sababu yake, analo lengo lake, na Mungu hafanyi kazi kwa makosa. Maelekezo ya Mheshimiwa Mufti kwa Waislamu na Watanzania ni kututaka tuwe watulivu, tutulie sana kwenye kipindi hichi ambacho tumeondokewa na ini letu, tumeondokewa na tunda letu, tumeondokewa na tumaini letu. Rais ambaye ameacha alama, rais ambaye mahala alipokanyaga kila mtu anajiuliza mara mbili mara tatu, nani anaweza kukanyaga, na alama hiyo haifutiki. Na siku zote tumesema kwamba Rais Magufuli atabaki kwenye nyoyo za Watanzania. Rais Magufuli ataendelea jina lake kuandikwa kwa maandishi ya dhahabu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa subira wa Tanzania, lakini Mungu ampe subira Mama Janet Magufuli, Mungu aipe subira familia ya Rais Magufuli, lakini makamu wa rais, waziri mkuu, rais mwenyewe aliyoko sasa, nyinyi wakuu wa mikoa, Wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, watendaji, hata wenye viti ambao nyote kwa mtiririko huo na cheni hiyo mnamwakilisha rais, basi Mwenyezi Mungu ape uwezo wa ajabu, uwezo ambao utaweza kuwasaidia kuvuka hapa tulipo. Mimi niishie hapa kwa kusema tena, sisi kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza tumeguswa mno, tumeshikwa sana, tunayo mambo mengi tukiruhusiwa kusema hapa muda hautoshi na utatuishia. Basi Mwenyezi Mungu atubariki sote, na Mwenyezi Mungu awajalie Watanzania hawa subira ya hali ya juu na atuwezeshe kukutana naye mwenzetu, lakini pia Mwenyezi Mungu ajalie utulivu uwe zaidi kwa Watanzania, na kila mmoja wetu awe balozi kuhakikisha Watanzania hawa wanakuwa watulivu. Na ukizingatia tukio hili kwa Tanzania bara ndio tukio la kwanza kutokea rais mkuu wa nchi, na niseme Tanzania tu, mkuu wa nchi aliyoko madarakani kufariki. Sawa, Mzee Karume alifariki, lakini alikuwa anaongoza Zanzibar. Rais anayeongoza nchi ni Rais Magufuli ndio wa kwanza. Kwa vyombo hivi, mamlaka hizi zina njia ngumu, hawana mahala pa kurejea. Tuwaombee sana Mwenyezi Mungu waweze kupanga ratiba vizuri na watufanikishe katika kulifikia jambo hili kwa salama na amani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi niwaombeni sana Watanzania wenzangu mnaonisikiliza na ndugu zangu tulioko pamoja hapa, kama kuna kitu tunaweza tukamwenzi Rais Magufuli ni kuishi maono yake, ni kuendelea kutafuta mikakati ya kutimiza maono ya rais wetu, kila mmoja kwa nafasi yake na kwa jinsi zake, lakini pia kuyaishi maono hayo. Hiyo ndio itakuwa ni njia rahisi sana ya kumwenzi, njia ya maana na rahisi ya kuenzi maono ya rais wetu aliyetangulia mbele ya haki. Na la pili, itakuwa sio sahihi nisipotoa wito wa kumwombea rais wetu tuliye naye sasa hivi. Pia dhana nyingi zimetokea hapo. Ataweza kuvaa kiatu cha rais aliyetangulia, atatimiza miradi hii iliyoanza, atakuwa na ujasiri wa kukemea huyu na kuondoa huyu na kutumbua huyu. Jambo ambalo lazima tulifahamu ya kwamba Mungu ndiye anayetoa karama na mapaji. Inawezekana mtu kuzungumza kwa ukali hakumaanishi ya kwamba una nguvu ya hoja. Unaweza ukazungumza mtu kwa pole pole sana. Kwa mfano, mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa hapa anaga sauti ya kuparaza sana kama ya wahubiri hapa. Mara nyingi akizungumza anazungumza taratibu tu, lakini inawezekana ni tofauti na yule mheshimiwa wa Mbeya yule, nani yule wa Mbeya yule mkuu Chalamila. Sasa kila mtu ana namna yake, huwezi kumpima mtu kwa namna anavyozungumza au na namna anavyopiga kelele, kwa sababu kila mmoja ana mapaji yake, kila mmoja ana vipawa vyake, lakini hoja ni usimamizi wa mikakati ambayo unawaambia watu, ndio kitu cha maana sana. Kwa hiyo mimi niombe sana Watanzania wenzangu mnaonisikiliza, tunaweza kufundishika na kusaidika kwa kuangalia kielelezo cha rais aliyepita. Tusiseme maneno sana ya kwamba tunampenda rais, tunamlilia, tunafanya nini, maana ziko hoja za kila aina, lakini jambo la msingi ni kuyaishi maono yake. Mwanafalsafa mmoja alisema, ukiniambia neno ninaweza nikasahau, ukinifundisha neno ninaweza nisikumbuke, lakini ukinishirikisha neno nitakuwa mdau wako katika maono ulionayo. Mimi ninachowaombeni ya kwamba sisi tuwe wadau wa maono ambayo rais wetu mpendwa alikuwa nayo. Na mwisho kabisa, tuiombee nchi yetu, tuombee viongozi walio katika madaraka, kuanzia rais wetu, bunge, mawaziri, mahakama, wakuu wetu wa mikoa. Jana nilipata nafasi ya kusema nikasema, ukizungukwa na watu wenye busara utakuwa na wewe mtu mwenye busara. Ukizungukwa na watu, samahani, ukizungukwa na watu wajinga, na wewe unaingia katika ujinga huo. Simaanishi, ninawaombea sana viongozi wetu wote wanaomzunguka rais wetu mpendwa Samia Suluhu. Mungu awape hekima ya kumshauri vizuri na watembee katika maelekezo ya kwake. Wataishi katika mioyo ya Watanzania, nchi yetu itasonga mbele na maono yote aliyoyaacha rais wetu mpendwa yatatimia, hata kama yeye kwa taswira hatuwezi kumuona. Mungu awabarikini sana, tushikamane. Tanzania ni moja, mkoa wetu ni moja na kiongozi wetu ni mmoja. Amen.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote wa kidini, lakini pia viongozi wa serikali, kwa niaba ya Shia Ismailia na Shia Ithna Shia, naomba niseme kwamba awali ya yote kwamba tumeguswa sana na msiba huu mkubwa wa baba yetu hayati Rais Magufuli. Nipongeze sana viongozi wa dini, lakini pia Watanzania wote kwa utulivu na amani. Rais wetu alikuwa ni shujaa, ni kiongozi ambaye alikuwa shupavu na alikuwa anapenda kuwatumikia Watanzania wanyonge. Naomba tumwenzi, lakini pia niseme kwamba sisi kama community ya Aga Khan na Shia tuko tayari kutekeleza mtakavyotuagiza ili tumalize hii msiba wetu kwa amani na utulivu. Nimalizie kwa kusema nimpongeze rais wetu Mama Samia, lakini pia tunamwombea dua na tuko naye bega kwa bega ili tuweze kufanikisha hili. Nashukuruni sana.
Sasa katika mkoa wa Mwanza mwili utafika tarehe 24 asubuhi na utaelekea vile vile kama ratiba ilivyokuwa mwanzo uwanja wa CCM Kirumba, na wananchi wote, viongozi na wananchi wote wa kawaida wa kada zote, tutakuwa pale kutoa heshima za mwisho kwa mpenda wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo nitumie fursa hii, viongozi wa dini tayari tuliona mmejitoa sana kuhamasisha waumini, basi tuendelee, na kwa sababu imepelekwa siku moja mbele, basi tufikishe ujumbe huu kwa waumini wetu na tuwaombe basi washiriki kwenye tukio hili kubwa la kitaifa ili tuweze kumsindikiza mpendwa wetu.
BMG pamoja daima.